Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, nikukaribishe sana, lakini pia tunataka kusikia kwako. Karibu sana.
Unaoisimamia inaendeleza jitihada za uhifadhi wa mazingira. Kama nilivyoeleza pale, tunayo changamoto kubwa sana, na changamoto hii ni ya kiulimwengu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatokana na uharibifu wa mazingira, ambayo uharibifu wa mazingira pia unachangiwa na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu ambao tunazifanya. Kwa zaidi ya 90% uharibifu wa mazingira unatokana na shughuli za kibinadamu, shughuli zote ambazo unaweza kuzitaja, ikiwa pamoja na shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi ambazo hazizingatii uendelevu na uhifadhi wa mazingira, shughuli za uchimbaji wa madini, madini yote, madini ya ujenzi pamoja na madini yale ya vito, bila kuzingatia uendelevu na uhifadhi wa mazingira, shughuli za viwanda ambazo pia hazizingatii uhifadhi mzuri wa mazingira na uondoshaji wa taka ambazo zinatokana na mazingira ya uzalishaji ndani ya viwanda hivyo. Yote haya na uzalishaji wa taka ngumu zimekwenda kusababisha uharibifu wa mazingira ambao umepelekea mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja na ongezeko la joto juu ya uso wa dunia, lakini pia masuala ya ukame, mafuriko, maporomoko, lakini pia mabadiliko ya misimu ya mvua. Haya yote yanatokana na uharibifu wa mazingira ambao tumefanya sisi wenyewe. Na hiyo ndio agenda mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024. Sasa hapa tumekuja kwenye eneo ambalo hapo awali lilikuwa likitumika kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya ujenzi, ambapo jitihada za wilaya zimeendelea vizuri kwa sababu tumekuta eneo lote hili limefunikwa na tayari tumerejesha ule uoto asili kwa maana ya kuendelea kupanda miti. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hatua hizi nzuri ambazo mmeendelea nazo. Hongereni sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona pia miti ambayo imepandwa. Tulikuwa tukielekezana pale kwamba tunapokimbia na idadi ya upandaji wa miti, lakini pia lazima tuongeze nguvu katika kuitunza miti hiyo na kuhakikisha kwamba inakuwa ili ile lengo mahususi la upandaji wa miti liweze kufikiwa vizuri. Kwa hiyo tunapokimbia kwenye idadi ya miti, lakini pia lazima tukimbie uso pia kwenye utunzaji wa miti hiyo ili afikie yale malengo ambayo tumeyakusudia ya ongezeko la miti na urejeshaji wa uoto asili ambao umepotea. Kwa hata hiyo 6,000 iliyopandwa na mengine ambayo umetueleza kwamba utaendelea kupanda na hii 1,000 ambayo tumepanda hapa, ihakikishwe inaendelea kutunzwa ili iwe mikubwa na kufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini pia tuwekeane sheria ndogo ndogo za kuhakikisha kwamba miti hii sasa inaendelea kutunzwa na hakuna uharibifu wote ambao unaendelea katika eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kwamba kazi hii mnaendelea kufanya vizuri na tutaweka alama kwamba
Uhifadhi wa mazingira katika upandaji wa miche ya mikaratusi umefanyika katika mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Cloud Andrew Kilala na ndugu Nusaiba Hafiz Ahmed, ndugu Makwaya Joseph Makwaya, ndugu Maria Frederick Mapunda, ndugu Ramadhan Makame Hamisi wameshiriki leo tarehe 15 mwezi wa 5 2024. Mwenge wa Uhuru oye! Asante sana.